Nilianza kulia toka siku hiyo usiku mpaka asubuhi, na sikula chakula kwa muda wa siku 3. Baadaye wakanijia Wakristo humo humo ndani, wakanielezea zaidi, nikaokoka. Kwa kifupi, nikaokoka. Na nilipookoka, baada ya muda nikajua kuomba. Usiku akawa ananijia Bwana Yesu, ananiambia siku ukitoka uende shule ya msingi ulikosoma. Nilisoma Nkwaya, shule ya msingi Singida vijijini. Utamkuta mke wako yuko hapo, anatoka Iramba Kiomboi. Huyo ndiye atakuwa mke wako, alafu nitawatuma kufanya kazi ya Mungu Kiomboi. Baada ya hapo, sitaeleza kila kitu kwa ajili ya muda. Nilitoka nikaja nikawa nimesahau. Mungu akanikumbusha tena kwa ndoto, uende shule ya msingi Nkwaya ukamuone mchumba wako. Na nilipoenda nikamkuta. Nilipokutana naye siku ule ule, Mungu akaongea na mimi tena kwamba yule uliyemuona ndio mkeo, na akaniongoza mpaka harusi itakayofungwa na watoto nitakayewazaa. Ni ushuhuda mgumu kwa imani ya Wakristo wa leo kuamini, kwa sababu wengi huwa hayatokei hayo kwao. Na kweli kwa neema ya Mungu kulikuwa kuna upinzani mpaka nioe. Mashemeji zangu wako hapa. Ilichukua muda sana mpaka shemeji yangu aliyoko ambaye ndio mkubwa sasa hivi, Wilfred, naomba asimame. Akatoka, wakati alikuwa mkuu wa chuo cha Ilonga kule Kilosa. Ilikuwa Banyoni, eh? Okay. Sana. Alishakuwa afisa kilimo wilaya pale wilaya Manyoni. Alikuja akaniambia, kuanzia leo nimekuja nikwambie huyo ni mkeo, usisikilize mtu yoyote, umuoe. Kanipa na 1,000, ni sana milioni 1. Na hiyo nikachukua, nilimpelekea mchumba wangu kuonyesha kwamba tumepata kibali. Mambo ni mengi, niseme tu tena. Baada ya kufunga ndoa, Mungu akatupa neema, tukaja hapa Kiomboi. Wakati huo mke wangu tulipokubaliana uchumba, akahamia Ndago, Songa Mbele shule ya msingi. Mchungaji wake akawa mchungaji Askofu Paul Sa, sijui yupo, nilimuona, naomba usimame. Akawa mchungaji wake. Baadaye tulipofunga ndoa, tulifunga pale Singida mjini, kanisa la Pentekoste pale CCM. Wakati huo TAG mchungaji ambaye ni mzee wetu Alfred Maktalima bado ni mwanafunzi wa chuo kule Mbeya. Basi baada ya hapo yule mama alihamia Nyerere shule ya msingi pale Singida mjini kuwa mwalimu hapo. Mimi nilikuwa nimesoma mambo ya ufundi useremala, nikafungua workshop yangu Singida. Tuliishi, tukazaa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili David, omba usimame. Tuliwazalia hapo Singida mjini. Sasa baadaye tukapata wito, tukasaidiwa sana na mzee Maktalima, sijui kama amefika. Tukaja hapa Kiomboi. Tumefanya kazi muda mfupi, miaka 2, akaacha kazi kwa sababu hatukuwa na wachungaji, hatukuwa na watu wengi. Mimi nikawa mwangalizi, mama akawa mwenyekiti wa wanawake WWK katika sehemu ya Kiomboi. Na wakati huo sehemu ilikuwa Iguguno, kutoka Iguguno sehemu kubwa sana, Iramba yote.
Tulianza naye akaniambia, Mungu ameniambia niache kazi nikusaidie. Alikuwa ni mama wa maono. Tukaanza naye, wakaanza kupatikana washirika, wakaanza kupatikana wachungaji. Huyo mama huduma yake kubwa ilikuwa ni ya maombi, na alikuwa anaweza kuona kitu. Ni ajabu sana. Siku moja nilitoa ushuhuda mfupi nikiwa juu ya basikeli, nilikuwa natumia basikeli, nikawa nawashuhudia wanawake wawili habari za Yesu. Mama mmoja akanipiga bega akaniambia, acha kusema hayo, mimi nakupenda. Nikamkemea. Tulipolala usiku akaniambia, kuna mwanamke mmoja alikupiga bega, hebu ona hiyo. Alikuwa na darubini kali sana, na hiyo darubini ilinisaidia. Bwana asifiwe sana. Nimepoteza mtu muhimu sana, nimelia sana, nilijifungia nikalia, nikaona nitachanganyikiwa kwa ajili yake, lakini Mungu akaongea na mimi, nimemchukua Margaret, uridhike, huu ndio wakati wake. Niseme neno, Margaret ameugua kisukari toka 2005 akiwa chuo cha Biblia Dodoma. Nilienda kumuona, alikuwa amelazwa Aga Khan, akaniambia, nikaambiwa na dokta, sasa ana kisukari. Ametibiwa maeneo mengi, mojawapo Singida, Makiungu, Itigi, Muhimbili, hatimaye baadaye Mkinga na baadaye Nairobi St. Francis, ambaye tulikaa mwezi mmoja. Na alikuwa na shida ya uvimbe, alikuwa afanyiwa operation. Mungu akaongea na mimi akiwa chumba cha operation Nairobi kwamba akifanyiwa nampoteza. Alikuwa 2015. Nikaingia ndani theater nikamtoa. Ni ushuhuda mgumu kuamini. Na tuliporudi nyumbani baada ya miezi 4, mwezi wa 5, uvimbe ukaondoka. Akanawiri kabisa, tukatoa shukrani. Safari hii kwa kifupi, toka mwezi wa pili mwishoni akawa kwa binti yake pale chuo cha Biblia Dodoma, na mume wake yuko hapa. Naomba usimame James. Naomba mwambie aache kuongea na Happy muda wote, najua anamtia moyo mke wake awepo msibani. Wakawa wanampeleka Benjamin Mkapa, naenda namuona mpaka ilipofika tarehe 26 akawa amekaa vizuri, nikamleta. Tuliingia Jumamosi tarehe 26, tarehe 27 tukaingia hapa kusali, ilikuwa Jumapili kama sikosei. Siku hiyo aliamka mapema sana, mimi nilichelewa kuamka, nikaamka ili nimwamshe tujiandae kuja kanisani. Tunaingia saa 12:30 hapa. Nikamkuta yeye ameamka, ameoga, amevaa nguo mpya. Nikamwambia, mama vipi? Akasema mimi niko vizuri. Nikamwambia pumzika kwanza, unywe chai na nini, tamtuma dereva atakufuata saa 2. Alikuja, kiti chake alikaa hapo kwa mara ya mwisho. Baadaye alishuhudia hapa kanisani, kanisa likafurahi sana na watu wakalia. Tuliporudi usiku saa 7 aliniamsha. Tukaongea naye toka saa 7 mpaka saa 12 kasoro. Na nikamwambia unaniaga? Hakuwa ananipa jibu kwa nakuaga, lakini maneno aliyokuwa ananiambia ni ya kuaga. Ndio maana ndugu zangu nimesimama ili mjue kwamba alikuwa ni Mungu na ni wakati wake. Akanishauri, akaniambia unapenda niendelee kuishi? Nikamwambia napenda sana. Akaniambia endelea kuniombea. Akanipa ushauri wa mambo mengi kuhusu watoto, kuhusu kazi, kuhusu ndugu na watu mbalimbali. Mwishowe akaniambia naenda kuingia kwenye kipindi kigumu, naomba usiogope, usitetereke na uwe karibu na mimi.
Nikamwambia basi bila shaka unaenda kufa. Unaenda kufa? Akaniambia hapana. Na maneno aliyoniambia nyuma ni maneno mazito ambayo nikisimulia hapa ni muda mrefu sipendi. Ilionyesha kweli, na nikamwambia maneno haya ungekuwa unaniambia siku zote bwana, ningekuwa naona, ningekuwa na mtu wa ajabu sana. Sitaingia details, lakini kweli alinishauri na akanielekeza na akaniambia naenda mbinguni. Ila akaniambia sio muda mrefu baada ya maneno haya naingia kwenye kipindi kigumu, uwe karibu na mimi na uniombee. Kwa kweli siku hiyo, kesho yake Jumatatu nilishinda naye, Jumanne nilishinda naye, Jumatano nikamuomba kwamba naomba niende kwenye ibada, kuna somo la kumalizia, nitatumia saa moja tu nitarudi. Nikaja hapa kaniruhusu. Niliporudi, nilipomaliza nikanyosha nyumbani. Kamkuta saa 12, kakutana na binti yetu Eliwaza, kamuuliza mama yuko wapi? Akaniambia yuko chumbani. Nilipofika nikamkuta naomba. Nikaungana naye kuomba. Tuliomba saa 2 mpaka saa 12 mpaka saa 2. Tukamaliza, kaniambia naomba nikapumzike chumba cha maombi. Chumba cha maombi huwa kina kitanda pia kidogo. Tukaachana huko vizuri. Nilipokaa hivi nisikilize taarifa habari kwenye TV sebuleni. Binti akanifuata akaniambia mama ametapika matapishi ya meusi kwenye bakuli. Kaambia hii ni nini? Nikakimbia nikamkuta. Akaniambia hiyo ni damu. Baadaye kesho yake akabadilika. Siku inayofuata tena akabadilika. Nikamwambia vipi? Akaniambia usiogope, mambo ya Mungu hayatakiwi kuogopa. Mambo ya Mungu yanahitaji utulivu. Uwe mtulivu. Mtoto wangu huyu wa kwanza akapiga simu saa hiyo hiyo, akamwambia daktari amesema msimsumbue mama yenu apumzike. Huyu akamwambia mama yangu yupi? Mimi naongea na nani? Lakini alikuwa ni yeye mwenyewe. Akaendelea kusisitiza uwe karibu, mambo ya Mungu hayahitaji haraka. Hilo ndio maneno yake yakabaki. Kadri alivyoendelea akawa anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu. Baadaye akawa analala, akiamka anakula, analala. Baadaye akawa hataki kula. Tukawapigia madaktari wa Benjamin Mkapa Hospital. Wakasema mlete, maana walimpangia tarehe 28 mwezi wa 5 ndio ilikuwa wakamcheki. Lakini hapo tarehe 12 mwezi wa 5 tukampeleka, wakaanza matibabu akiwa kweli ajitambui, wataalamu wanasema unconscious. Lakini alikutwa sukari ilikuwa juu sana, pressure ilikuwa juu sana, na kingine ilikuwa ni blood infection, bakteria kwenye damu. Kwa kweli wale watu wa Benjamin Mkapa wamejitahidi na ni madaktari wazuri. Sijawahi kuona tunawatafuta wala tunahangaishana nao, walikuwa wanajua wajibu wao. Na ndugu zangu wengi wamekuja kututembelea, ikiwa pamoja na ndugu Peter Msengi na ndugu yangu Msafiri Muna ambaye tumeoa nyumba moja. Watu wengi walitutia moyo. Alikuja mama askofu mkuu, alikuja katibu mkuu, alikuja mtunza hazina mkuu ambaye yuko hapa na Mwenche na Douglas Mosha na mke wake. Kesho yake akaja askofu mkuu, na wametusaidia sana. Mungu awabariki. Niseme kwamba watu wengine waliohudumu waliotusaidia ni Mama Mbogo, Mama Muna ambaye ni mdogo wake, binti yetu Eliwaza wake. Huyo binti ya Mungu amkumbuke na tumuombee sana, amefanya kazi ngumu sana. Lakini katika vipimo vyote hivi na katika mambo yote yale, kuna kitu ambacho kinataka kujitokeza kwa familia kwamba tulikataa asifanyiwe Dialysis. Naona ndugu anataka kushika bango, lakini wenyeji wa Iramba hapa kwa mnajua kifo au msiba ukitokea washika bango huwa hawakosekani ili kuleta lawama. Huwa ni hivi, ukiandikiwa kufanyiwa dialysis, yani kusafisha figo, yule dokta aliyekuandikia hafanyi mpaka aje dokta mwingine wa psychology akuonyeshe faida na madhara. Siku hiyo akaniambia dokta aliyekuwa na ambaye alikuwa na mhudumia Dokta Bingwa Shija ni mtu wa maana sana, lakini akaja dokta wa psychology ambaye anaongea uwazi na ukweli, ili unapoamua huo umeamua hasa, kwa sababu sio kitu cha mchezo na kina madhara makubwa. Sasa yule ndio tukaongea naye kuonyesha kwa hali hii ya mgonjwa aliyoko hivi inafaa, akatuonyesha athari zake na faida yake. Faida ikawa ndogo kuliko athari, na kwa hali ya mgonjwa na muda aliougua. Tuko pamoja. Na walikuja watatu, jumla walikuwa watatu. Mmoja alikuwa Mnyakyusa, nakumbuka. Tuliongea naye kwa masaa mawili kuona inafaa. Mimi huwa ni muwazi sana na naongea kwenye halaiki hii, maana kuna dalili ya wengine kuongeza upotofu ili tulaumiwe. Na akaniambia kabla hujafanya chochote uendee familia yako uwaelezee. Ni watu wazuri sana, ni watu wenye ufahamu. Kwa kweli tulipokaa tukapima, na kwa hali ya mgonjwa wakati huo anatumia mpira, haongei, hajitambui, ingawaje baadaye akaja akawa vizuri. Baadaye akatumia dawa, uchafu wa figo ilikuwa 1225, ikarudi kuwa 900, ikarudi kuwa 800 na baadaye 600. Madokta wengine wakatuambia hii inaendelea kukaa vizuri, na mpaka tunaondoka, Dokta Bingwa akanipa chati alivyotibu na rekodi yake, na akaniambia, mchungaji, kwa rekodi hii unabidi uondoke, hatuna cha kutibu. Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta nikuulize, je, bado kuna kitu cha kutibu? Akasema hakuna cha kutibu. Nikamwambia mbona haongei na mbona hainuki na bado anakula kwa mpira? Akasema hayo mambo mengine huko nyumbani yatakaa vitu, tuna wagonjwa tuliowatibu namna hii, wako majumbani wengi, wengine watu wakubwa. Na akaniambia ukifika usimpeleke hospitali ya wilaya, mtengenezee mazingira nyumbani, dokta au anakuja kumuona nyumbani. Tuliondoka vizuri sana. Tulisaidiana na familia yote kutoa maamuzi. Sasa wale washika bango hamkumfanyia dialysis, tulishajua madhara yake, tulishaelezwa na wataalamu na afya ya mtu. Kuna kiwango cha afya ya mtu kufanyiwa hiyo dialysis, yani usafishaji wa figo. Kuna kiwango kikifika, yule dokta wa psychology anakuelewesha kwa ndani zaidi ili ujitambue. Na sisi tulitambua kwamba basi yatosha. Hawa wanangu wanne tulikaa chuo cha Biblia. Asanteni sana watu wa chuo cha Biblia. Watano pamoja na familia ya James. Tulikaa, James amekuja, naona ana shida na mke wake kule. Lakini tuliomba mwezi mzima na watu waliomba mwezi mzima. WWK waliomba. Mkurugenzi yuko hapa, alienda kumuona mama Amuri. Asante sana. Wamama walikuwa na mkutano pale, wamama wachungaji taifa zima pale tulipokuwa, waliomba sana. Makanisa yaliomba sana. Kuna wachungaji ambao wametoka hapa kila mahali waliitisha maombi. Mliofika, naomba msimamo, mpunge mkono wachungaji mliotoka hapa. Wengine wako Mbeya, Tanga, Musoma, wapi.
Hawa waliomba sana, mnawaona ni wengi na ni zaidi hapa. Tuseme jibu lilitoka kwa Mungu, wakati umefika Margaret aondoke duniani. Na ndivyo tulivyolipokea. Mimi mwenyewe niliumia sana na nikatambua Mungu aliyenipa. Nilipokuwa nalia sana, mimi nimeombea wagonjwa wengi wamefufuka, watu waliokufa wamefufuka. Mimi ni mwinjilisti wa taifa, na hiyo karama Mungu amenipa, na nilijua nitamfufua kwa jina la Bwana. Lakini ndugu zangu na viongozi wangu mlioko hapa, jitihada yangu siku hiyo, maana nilimwita dokta, nisingetamka kwamba amefariki bila dokta. Dokta akaniambia naingia theater, nikimaliza nitakuja. Nikamwambia utachukua muda gani? Akaniambia. Nikafunga simu, nikamwambia familia yangu funga simu, tunamwita Bwana mfufue. Kwa kweli wao walitoka, nikabaki naye. Mimi ni mkweli na naongea ukweli kwa sababu ni mhubiri, ili watu waijue kazi ya Mungu ilivyo. Sijisifu. Niliomba, nilimkumbatia kifuani, nikalia sana sana. Sijaomba maombi ya namna hiyo Mungu asijibu katika utumishi wangu wote. Lakini hapo akaniambia, niliyekupa si mimi, na niliyemchukua si mimi. Tena katika sauti nyingine kama kibinadamu, uelewagwi. Basi baada ya dokta kumaliza kazi akaja akathibitisha. Baadaye nikaita baraza la wazee na uongozi wa kanisa, nikawaeleza, tukapatana, tukimpeleka mochwari, tukirudi ndio tutoe tangazo, na ndivyo tulivyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na midomo mingine, msitushambulie, tuna maumivu. Naomba msijiunge na washambuliaji. Mlivyokuja mmetufariji sana. Mimi hata kuingia chumbani nilale nilikuwa siwezi. Na kwa kuwa mimi ni mhubiri na nikaambiwa naweza kaongea lolote, ijapokuwa ni mfiwa, nikaona niseme haya. Kwangu ni machache, kwenu ni mengi. Mungu awabariki. Asante.